Na kuomba simamia neno lako ili Bwana watoto wako wakaweze kusikia, na katika hayo tutapona na hukumu yako ya milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tusome Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16. Kitabu cha Mwanzo mstari ule wa pili, sura ya 2 mstari ule wa 16. Mtanifuatisha wote. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Mungu akamwagiza huyo
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
utakufa hakika.
utakufa hakika.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
utakufa hakika.
utakufa hakika.
Tukae. Leo naenda kuzungumza kuhusu mipaka. Sema mipaka. Somo la leo ni mipaka. Huwezi ukaishi bila mipaka. Na huu ni utaratibu wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Aliweka utaratibu wa mipaka, ameweka utaratibu wa malaika kadha wa kadha katika kiti chake cha enzi, lakini nao wana mipaka. Kuna malaika wa majibu, kuna malaika wa vita, kuna malaika wanaobeba utukufu, na kuna malaika pia wa vifo na kadha wa kadha. Pia kuna malaika wanaohusika na kuimba na kuabudu. Hata shetani naye alipewa wajibu huo na mipaka hiyo, kwamba mipaka yako wewe ni kuwa mwalimu wa kwaya na kuongoza kwaya. Na pia aliruhusiwa Lusifa kwenda kutembea milima ya moto tofauti na malaika wengine. Kwa leo naenda kuzungumza hayo kwamba hatuwezi kuishi bila mipaka. Mipaka ni nini? Ni mwisho wa kitu. Definition ya mpaka. Hata Mungu mwenyewe amesema anaheshimu mipaka ya nchi. Kuheshimu mipaka ya nchi. Definition ya mpaka maana yake ni mwisho wa kitu, au ni mwisho wa mtu, au ni mwisho wa nchi. Ni Mungu peke yake ambaye hana mipaka katika kuwaza, katika kufanya mambo, wala ulizi. Ndio maana tunamuita sovereign God. Sovia anaweza kufanya kitu wakati wote, mahali popote, bila kuulizwa swali wala bila kusahihishwa. Maana yeye hakosei wala hajawahi kukosea na hatakosea na hatakosea wala kutenda dhambi. Ni Mungu peke yake ambaye hana mipaka. Lakini mwanadamu yeyote lazima umwekee mipaka ili muishi kwa utaratibu. Nchi lazima iwe na mipaka.
Na Mungu ameweka hiyo. Bwana na bibi lazima wawe na mipaka yao ya mamlaka. Ndio maana Waisraeli wamepanga vizuri, wameanza na Mungu, wakaja priest, wakaja mwanaume, wakaja mwanamke, wakaja watoto, wakaja mtumwa, wakaja mbwa. Piga ua mpaka leo ni mipaka, hakuna cha Beijing. Mungu aliseta kaweka, kwisha. Bwana asifiwe sana. Na hii usikie, na bila kujali mipaka imesababisha matatizo duniani. Nchi sio jali mipaka, wafalme ambao hajali mipaka. Ndio maana nchi zote zinaongozwa na katiba. Katiba ni mipaka, kwamba sisi tunaenda mwisho wetu ni huu, lakini katiba unaweza ukanifanyia amendment, marekebisho fulani fulani, hatupati faida hiki, ngoja tubadilishe. Lakini Mungu ni kila kitu mwisho, haulizwaji. Akishazungumza amezungumza. Bwana asifiwe sana. Nishahubiria hapa kwamba Mungu, maneno ya Mungu yako 777,000 aliyotamka mwenyewe yanaitwa uhai wahai. Hapa tumeshaona maagizo. Adamu anaumbwa, anakabidhiwa bustani. Walikuwa wanaongea kila siku kama mtu na rafiki yake. Umeshindaje Adamu? Salama. Vipi wanyama wako vizuri? Kila wakati Mungu alikuwa na mazungumzo na Adamu katika ile bustani, na alimuonya akasema, mwanangu, matunda ya miti yote unaweza kula, yote kula utakavyo, lakini matunda ya huu mti wa katikati usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Sasa hayo ni maneno hayo. Ukihesabu maneno ya Mungu, anazungumza mwenyewe kama Mungu, sio kama Mungu. Kuna maneno kama malaika, lakini hata malaika naye huwa azungumzi maneno lake. Mungu ameweka mfumo huo. Malaika hawezi kujitungia neno wala hawezi kumsahisha Mungu. Malaika ni kama robot, anazungumza yale aliyotumwa, na ukimjibu sana maswali anakwambia anaondoka, maana amepewa mipaka ya kusema. Kapeleka majibu 1 2 3, rudi. Bwana asifiwe sana. Leo tunajifunza mipaka. Kutokuwa na mipaka imesababisha ndoa zivunjike. Mipaka kati ya familia na watoto, mipaka kati ya mume na mke. Nachukua kule mikoba yenu, mikopo kule, unatoa hati ya nyumba, hata mwenzako ajui. Sio vizuri. Jambo la familia lijadiliwe kifamilia. Bwana asifiwe sana. Na mkijadili kifamilia, unaishi kifamilia. Sio mambo ya familia unasema fulani ndio anakataa tusifanye hivyo kitu. Mmoja alisababisha mke wake Dar es Salaam akafa. Waliploti mahali kwenda kuchukua uwanja. Walipozungumza kifamilia, yule bwana alikosea sana, kaenda akasema, bwana, tumezungumza lakini mke wangu ndiye alikuwa anakataa. Sio watoto, hapana, mke wangu. Kumbe amemexpose. Lazima muwe na mipaka ya maneno yenu. Haya toke, haya sitoke, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata wazee wa kanisa na mchungaji lazima kuwe na mipaka. Mungu aliweka hiyo. Hesabu 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Mungu anamwambia Haruni, wewe ndio nitakupa mamlaka, na watu hao Haruni hao wadogo watoto wako wawili watafanya yale utakayowaamuru wewe. Mungu atoe assignment nyingi kwa watu wengi. Anajua ata confuse, ndio maana kila mtu amebeba kusudi moja la Mungu. Utafanya vingi, lakini kuna jambo ambalo Mungu anakutazamia ulifanye. Ndio maana hata kombi za darasani zipo. Huwezi ukawa superior wa kila kitu, haiwezekani. Kuna moja ambaye inakwenda hata karama. Usilazimishe karama ili leo kwenda, yaani unagusa inaenda yenyewe.
Usilazimishe. Be you. Bwana asifiwe sana. Mipaka leo ni mipaka, sema mipaka. Akamwambia Adamu, siku utakapokula utakufa. Mipaka hiyo. Kwa Biblia nzima hii, sheria zote, amri zote, maagizo yote ni mipaka ya Mungu. Mkifanya hivi nitawafanyia hivi, ni mipaka, usiende zaidi ya hapo. Aseme fulani, usiseme wewe, ni mipaka hiyo. Bwana asifiwe sana. Yule muinda akalipoambiwa mke wangu ndiye amekataa, walifanya mission, siku zikapita zikapita, alikuwa yule mama alipatikana amekufa ofisini. Baadaye wakamrudia, baadaye siku kupita, unajua shetani ana mambo ya ajabu. Wakaenda kumrudia, Bwana, tunaomba tu Bwana lile ombi letu. Si mke wake yule aliyekuwa anapinga. Ndio maana usimuexpose mtoto, hata ukipata mtoto ambaye ana akili kukuzidi wewe, hata ukimpata mwanamke mwenye akili kukuzidi wewe, mwachie. Bwana asifiwe sana. Mwachie aendeshe nyumba. Ndio maana akakupa huyo, si mnanielewa? Mwachie uwanja, msaidie. Oh, amekaliwa hajakaliwa, mwachie. Na kuna watu ambao wamezaliwa being a leader, kwa viongozi positive. Hao watu ungefanya, hata ungepanga mipango akwambia hii ni rubbish, mipango ni hii, mwachie. Lakini pia mnajadiliana. Ila mwanaume pamoja kwamba ni nyumba, ni kichwa cha nyumba, ukizidiwa, maana wanawake psychologically wana akili mara nne ya sisi. Sisi tuna akili moja ambayo yani kwanza ni nzito, alafu ina maamuzi mazito. Hao wana akili mara nne. Anaweza kuwa anasikiliza simu, anachapa barua, anakuatendi wewe, anaona mtoto anacheza. Wanaume siweza kuwa unasoma hapo hapo gazeti unaitwa na usikii, yaani unasoma umeconcentrate, yani hilo moja. Unaweza kuwa unaangalia TV unaitwa na usikii kabisa. Amesema wana akili mara nne, ila akili yao sasa lazima iwe monitored. Bwana asifiwe sana. Mipaka, sema mipaka. Lusifa mwenyewe alikiuka mipaka. Kwa nini Mungu alimwambia Adamu hivi? Alijua Lusifa alishakosea. Lusifa na Mungu alikosana miaka mabilioni mabilioni huko. Hii dunia si ya leo, hatuambiaji tu, si ya leo hii. Mungu kuangamiza dunia na kuanza upya hajaanza leo wala kuanza kwa Noa, ila tunafupishaga. Alimwambia Adamu kuna kitu kimetokea. Kuna mazungumzo mengi sana ambazo Mungu alikuwa anazungumza na Adamu kama rafiki. Huu mti wa katikati huu usije ukala. Ndio maana Yesu alisulubiwa katikati ya miti miwili, maana ni katikati ya miti ya bustani. Warumi walikuwa na mateso aina mbalimbali, kuna ilikuwepo msalaba ya chuma, lakini Yesu akahakikisha amefia kwenye msalaba wa